Ama watu watatu katika wale au miongoni mwa wale anaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu wa kwanza. Huyu ni mtu aliyepatwa na shida kikweli, wala sio katika wale ambao watafuta njia yoyote ya kupata riziki yao kwa ajili ya kuomba, bali huyu aitafuta riziki yake kwa njia hii kwa sababu hakuna njia yoyote isipokuwa njia hii iliyobakia kwake yeye. Akaja kwa watu akawaomba katika shida yake au katika kile anachokihitajia, akawaomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuwaomba kwa sababu kuna ujamaa baina yao. Famanauhu, wakamkatalia wasimsaidie. Walipoondoka watu wale, mmoja katika wale ambao wameondoka akabakia nyuma. Fa'atahu sirran, akampa kile anachokihitajia kwa siri bila mtu yoyote kujua. Hakuna yoyote anayejua kile alichompa yule bwana isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na yule bwana aliyemsaidia. Angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu mtu huyu kwa sababu ibada yake ameifanya kwa siri, pamoja na kuwa yajuzu kwa mtu kutoa sirran wa alania, kwa siri na wazi, lakini ni bora zaidi ikiwa kile unachokitoa utakitoa katika siri na ajiri yake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja watu katika safari, wamesafiri safari yao ya usiku, ikafikia hali usingizi kwa wao wapendeza zaidi kwa machovu yaliyowapata ya safari. Wakashukia sehemu wakalala, mmoja wao akasimama, yatamallaqu ilayya. Allah subhanahu wa ta'ala sema yatamallaquni an yatawadha lillahi subhanahu wa ta'ala, anyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wayatlu ayati, pamoja na uchovu waliokuwa nao asoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ibada ameifanya kwa siri, hakuna yote anayejua kuwa amesimama kisimamo kile cha usiku katika hali nzito kama ile. Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya mtu huyu na kumkirimu kuwa ni miongoni mwa wale anaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwingine ametoka pamoja na kikosi cha jeshi, wametumwa na kiongozi wa Kiislamu kwenda katika vita, wakatoka wakakumbana na maadui, fahuzimu, wenzake wakashindwa, yeye akasonga mbele na kifua chake kwa ushujaa mpaka akauawa au akampa ushindi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitizama kwa makini utakuta kuwa siri ya hao watu kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala al-ikhlas. Walimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali zao na wakazifanya amali zao kwa siri. Leo ni wangapi katika watu ambao waharibu amali zao kwa kuzidhihirisha kwa nia ya kujionyesha kwa watu, waliyadhu billah, haswa katika hivi vyombo ambavyo leo vimetoka vya simu. Ni wangapi katika watu katika ibada zao wanazozifanya utawakuta ni mapicha na mavideo, kisha wakiwatumia watu. Lengo la mwenye kufanya jambo kama hili ni nini? Ikiwa ni ikhlas, basi mbakishie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na malipo yake utayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala.